Na ukilala na udhu ni bora zaidi, lakini ni ibada ngumu. Acha wewe, hata mimi siwezi kulala na udhu. Kulala na udhu hatari, kwa sababu kiingia kitandani tu umebatilika. Kwa wale vijana wanalala na boxer hawezi kujua hili. Mtu kama unalala na boxer au Fekon, Toyo, King Lion, huwezi kujua hili. Ndugu zangu, mnajua katika sura ya 30 aya 20 21 Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama za kuwepo Allah kwamba Mungu yupo, amekuumbieni wanawake kutokana na nyinyi wenyewe, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, ili upate utulivu. Ndugu zangu, ukioa ndiyo una akili, lakini kama hujaoa akili huna. Qurani ndio imesema hivyo, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, ili mpate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukitaka kujua kwamba una akili timamu, oa. Ukitaka kupima kiwango cha akili yako kwamba huna tatizo la akili, oa. Alafu pale unapovurugwa ndio unaangaliwa akili ipo haipo. Kama hujasoma tahiyatu kwenye sijida, unaweza uka attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, kichwa kiko full memory card, inabidi kuna vitu vingine uvidelete. Lakini sasa akili inatulia, nafanya nini?